Somo letu linasema kuweka maandalizi yako sawa sawa ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisome katika kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali sura 16. Sura 16, nitasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Narudia, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Niombe. Baba yetu na Mungu wetu, Baba uliye juu sana, unastahili sifa, unastahili kuinuliwa. Wema wako Mungu ni wa pekee mno. Tuko chini ya mbawa zako. Katika ibada hii tumekuja kula na kunywa mezani pako. Baba, tunaomba utulishe, tunyweshe mfalme wa uzima, ili tuwe na nguvu ya kutembea na kusafiri, ili tusipate kuzimia njiani. Baba, tubarikie neno lako hili. Sema nasi, sema na kila mmoja, tuone namna gani Mungu unavyotaka kwa siku ya leo. Nami naamini mtumishi wako, lipo kusudio lako ambalo unaenda kulitimiza kwa mtu mmoja wawili katika alasiri ya leo. Baba, sikizisha neno lako kwa mtu huyu, kwa jina lako Yesu Kristo, yakatokea majibu makubwa kwa kanisa lako. Nikushukuru Mungu, wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya wema huu, ni katika jina lako Yesu Mwokozi wetu naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka maandalizi. Tunaposema maandalizi, kuna watu asilimia kubwa wanajua maana ya maandalizi. Kuna mtu anaweza akawa anajiandaa kwa sababu ya kusafiri kwenda Mwanza, Dar es Salaam na sehemu zingine, lakini kuna mtu anaweza akajiandaa kwa ajili ya kuoa kama alivyokuwa alikuwa ameweka maandalizi Bwana Yusufu na Janeti. Jana ndio wakafunga ndoa. Hawakufunga hivi hivi tu bila kuwa na maandalizi. Kuna watu wanafanya maandalizi ya kujenga nyumba nzuri, anaweka na mipango na mipangilio ili apate kujenga nyumba nzuri. Kuna watu wanaweka maandalizi kwa ajili ya kusomesha watoto ili watoto wasome wafikie hatua ambayo wanayoitaka ya elimu ya juu, wanakuwa na maandalizi. Bila maandalizi huwezi ukafanikiwa. Bila maandalizi huwezi ukafanikisha kitu chochote. Lakini ukiweka maandalizi sawa sawa, ndipo utakapoweza kufanikisha mambo yako. Sulemani akasema katika kitabu hiki cha Methali 16 kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Maandalizi ya kwenda kwa Mungu ni maandalizi yako. Maandalizi ya kuishi maisha mazuri ni wewe mwenyewe. Hakuna atakayeweza kukuandalia. Wewe mwenyewe unatakiwa kujiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Mungu amefanya utaratibu mmoja tu kukuita kwa wito wake kwamba njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Biblia inasema, anasema Bwana. Ukasikia hiyo sauti, ukajigundua una mzigo, ukajigundua una tabu, ukajigundua ipo dhambi inayokutesa, ukagundua una ugonjwa unaokusumbua, ukaamua kuja kwa Yesu Kristo, ugonjwa huo akauondoa, dhambi ile yawezekana akaiondoa, tabu ile akaiondoa, ulikuwa na majini, majini yakaondolewa, ulikuwa na mizimu, mizimu ikafukuzwa, ukabakia kazi ni yako sasa ya kujiandaa kwa Ya kwenda kwa Mungu Baba, maana sisi ni wasafiri, sisi ni wasafiri. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Mtu mmoja anaweza akasoma huko aliko apelekwa hata maiki ikiwezekana. Wafilipi 20, Wafilipi 3:20, Wafilipi 3:20, Wafilipi 3:20. Naomba uniazimishe masikio yako, japokuwa nimekemea kwa ukali sana, lakini ndivyo hivyo. 3:20.
Filipi 3:20 imeandikwa, kwa maana sisi
Ndiyo, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni,
wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena
kutoka huko tena
tunamtazamia Mwokozi
tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo.
Sasa Biblia imetueleza kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, maana yake hapa tuko ugenini, ili turudi huko tulikotoka, ili turudi huko tulikotoka, panahitajika maandalizi, panahitajika maandalizi. Kuja kanisani tu haijatosha, panahitaji maandalizi. Usipofanya maandalizi utakupilizwa hujajiandaa, utakupilizwa hujajiandaa. Tunasafiri, tunaenda kwa Mungu kule tulikotoka. Sisi hatukutoka duniani, tumetoka juu kwa Baba wa mbingu na nchi, huko ndiko tumetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuko ugenini, na upo wakati wa kurudi kwetu, wa kurudi kwetu, wa kurudi kwetu. Sisemi tutarudije, tusisemi tutarudije. Mimi ninachokijua tutarudi kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Potelea mbali kwa njia ya kifo, potelea mbali kwa njia ya unyakuo, lakini ninachokijua tunarudi kwa Baba. Sasa kwa sababu tutarudi, maandalizi yanahitajika. Muulize mwenzako, umejiandaa? Muulize tena, maana parapanda inaweza ikalia wakati wowote, gari ikaja kutubeba, kutuchukua, na parapanda hiyo wataisikia wale waliojiandaa. Parapanda inasikiwa tu na wale waliojiandaa. Kama unakaa kanisani bila kujiandaa, ni kazi yako, ni kazi yako. Luka 13:22 mpaka 30. Mistari kama minane hapa.
Luka 13:20
Ndio,
imeandikwa, akasema mara ya pili, niufananishe na nini ufalme wa Mungu?
ndio. Ni ufananishe nini ufalme wa Mungu?
Umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachacha wote pia.
Ehe. Ehe.
Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?
Ndio.
Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia
maana nawaambia hivi, wengi watataka kuingia na wasiweze.
wakati mwenye nyumba atakaposimama
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje
ndipo watu watakuja kusimama nje mlangoni na kuanza kupiga mlango wakisema, hodi hodi hodi, tufungulie.
na kuubisha mlango mkisema, Ee Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia,
Naye atajibu atasema, siwajui mtokako.
siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema,
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikunywa na kula mbele zako,
tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.
na wewe ukafundisha katika njia zetu.
Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako.
Naye atasema hivi, nawaambia sijui mtokako, ondokeni kwangu nyinyi nyote
Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Kuwa
Ndipo kutakapokuwa na nini?
Na kilio na kusaga meno,
Na kilio na kusaga meno.
Mtakapomwona Ibrahim na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje.
Ndio.
Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi.
Mtakuwa nje. Ishi hapo. Wale waliotutangulia wakiwa katika ufalme, wewe uko nje, unafungiwa nje, maana hukujiandaa. Maandalizi ni sasa, maandalizi ni sasa. Ukiwa unapumua, unatembea, unazungumza, unafanya shughuli zako, unakula, unashiba, unabadilisha mlo, unabadilisha mavazi. Ni vema kabisa, badilisha mlo, badilisha mavazi, sio kosa na wala sio dhambi. Lakini umejiandaaje? Hata kama unapokula vizuri, unajiandaa kujenga nyumba nzuri, nyumba ya kifahari, nyumba ambayo kila watu wakipita anaisifia, wanaisifia, wanasema wamejenga nyumba nzuri, nyumba hii ya kifahari ya mamilioni, nyumba hii inaweza ikachukua bilioni kadhaa. Ni nyumba ya kifahari. Nyumba hii ni ya nani? Nyumba hii ni ya mlokole wa makimbilio pale Gatini Chato. Je, huyu mtu anayejenga nyumba huyu ambaye yuko kwenye kanisa la makimbilio ya EAGT Chato Gatini, je, amejiandaaje? Amejiandaaje? Umejiandaaje? Jenga nyumba, somesha watoto, fanya kila chochote ambacho unaweza ukafanya kwa ajili ya maisha yako unapoendelea kuishi hapa duniani, lakini unajiandaaje kwa habari ya Mungu kwenda kule juu? Tusome Mathayo 25.
Hii siku nitarudia, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Niendelee.
Endelea. Ishia tu hata huo. Ishia huo. Soma 40, 40, 44.
Mstari wa 44 imeandikwa, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Jina mwana wa Adamu yuaja. Mwana wa Adamu yuaja, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja mwana wenu Bwana Yesu. Hatujui. Hatujui. Kuna sehemu zingine ambazo mfano kama Kenya huwa wanasema kuna Mariamu ametokea, mama yake na Yesu. Wengine wanasema kuna Yesu ameshazaliwa. Ule ni uvumi tu, hakuna chochote. Lakini kiukweli Biblia inasema hakuna anayejua saa wala siku wala mwaka kwamba Yesu atakuja muda gani. Yesu atakuja kama mwivi. Twende katika Mathayo sasa. Unisome hiyo Mathayo 25.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Ndio.
Watano wao walikuwa wapumbavu,
Watano wao walikuwa wapumbavu Na watano wenye busara.
na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao,
Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
wasitwae na mafuta pamoja nao, Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao
Wenye busara walitoa mafuta na vyombo vyao pamoja na taa zao.
pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia,
Bwana Yesu, bwana harusi alipokawia,
wote wakasinzia wakalala usingizi.
Wote wakasinzia wakalala usingizi.
Lakini usiku wa manane, pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Usiku wa manane, pakawa na kelele, haya bwana harusi, Tokeni mwende kumlaki.
Mara wakaondoka wanawali wale wote,
Maana wakaondoka wanawali wale wote, Wakazitengeneza taa zao.
wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara,
Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, Maana taa zetu zinazimika.
tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu Zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema hivi, sivyo, haiwezekani mno, Hayatatosha sisi na ninyi.
wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia, mwende kwa wauzao mkajinunulie.
Afadhali shikeni njia, mwende kwa uzao mkajinunulie.
Na hao walipokuwa wakienda kununua,
Na walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, na waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, Mlango ukafungwa.
bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Endelea.
Halafu wakaja na wale wanawali wengine
Na wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie.
wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, Amin nawaambia, siwajui ninyi.
Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi.
Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake jiandaeni, maana hatujui muda wa siku wala saa. Kanisa la leo halina maandalizi, maana linaendelea kurudi duniani, linaendelea kukamatwa na dunia. Watu wanafundishwa na wafundishiki, wakija kanisani ni kusinzia, wakija kanisani ni kupiga show. Hiyo ndiyo inatosha. Ndio ukiziangalia hata na kwaya leo zimekuwa za wapiga show. Leo ndio maana leo kumeanzishwa makongamano ya kusifu na kuabudu, yanapelekwa ukumbini, yanapelekwa kwenye kumbi, watu wanatoa pesa nyingi, wanagharimika gharama za kutosha, lakini lengo si kumsifu Mungu, lengo ni kuzalisha pesa, lengo ni kuzalisha pesa, na yanafanya usiku makongamano, na kama yanafanywa usiku, mimi siwezi kusema ni makosa au si makosa, lakini mimi niseme si sehemu nyingi sana, na wakati mwingine wanafanya si kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndio maana utawakuta walivyovaa, utawakuta walivyosuka, utawakuta walivyoweza kufanya mambo ya ajabu walivyokaa. Ni hali ya kuekiti tu katika mambo ya kiroho. Ni watu wanaashiria na kuonyesha ya kwamba watu hawa hawana maandalizi, hawana maandalizi. Siku hizi zinataka kufanana kama siku za Nuhu. Watu walioa na kuolewa, wakala na kunywa, wakajenga, wakaishi, wakafurahia, wakasahau kama hukumu ipo. Ndivyo ilivyo leo, watu wameendelea kusahau kama kuna siku moja Yesu atarudi. Nikwambie, Yesu atarudi. Ukatae, ukatae, mpaka ukatoa na pesa kwamba Yesu atakuja. Nikwambie, Yesu atakuja. Ninachokiamini, Mungu hasemi uongo hata kidogo, na hajawahi kusema uongo. Alichokisema lazima atakitimiza na atakikamilisha. Watu watalia, watasema tufungulie, hawatafunguliwa. Tunaona watu hawa. Mungu ametoa mfano mzuri, watu wenye busara na watu wapumbavu. Watu wenye busara walijiandaa, walijiandaa. Watu wenye busara walijiandaa. Na ukisoma katika Biblia, katika Methali, kwamba mtu mwenye akili huwa anatia agizo, mtu mwenye akili huwa anatia agizo. Leo watu wamehama kiroho, hawalitii neno la Mungu tena linavyoagiza, hawaendi kama neno la Mungu linavyotaka, wanaenda kama dunia inavyotaka, wanafikiri watadumu milele hapa. Wewe hata kama Mungu atakujalia ukaishi miaka 200, bado Yesu atakuja. Hukumu ya Mungu itasimama tu. Na yawezekana hakuna wa kufikisha miaka 200. Niliona juzi Mkikuyu mmoja, mama mmoja ameandikiwa, Umejiweka utayari wa kurukaruka tu sifa? Umejiweka utayari tu wa maneno? Kwenye maneno uko tayari kweli kumsema mtu vibaya, kumsema mtu uongo na kumtukana, hata mpaka na watumishi wa Mungu wanatukana leo. Wewe uko sahihi tu kufanya hivyo? Hujui kwamba siku moja Mungu atakwambia kama mtu mmoja alifanya vitu vikubwa, akajiandaa kweli, akalima, akapata mazao mengi, akasema sasa ninataka sasa nitengeneze magari, niweke kila kitu, alafu nikae nile nifurahi. Biblia inasema akaulizwa yule mtu, mpumbavu wewe, vitu hivi unavyoviweka Mungu akitaka roho yako leo, hivyo vitu unavyovitunza vitakuwa vya nani? Vitakuwa vya nani? Nimesema pale mwanzoni, watu wanajiandaa sana kujenga nyumba, iko vizuri. Wanajiandaa kusomesha watoto, uko vizuri. Wanajiandaa sana kununua magari, uko vizuri. Wanajiandaa kuoa, uko vizuri. Lakini pamoja na maandalizi hayo, katika habari ya kurudi kwa Baba mbinguni, umejiandaaje? Umejiandaaje? Nafundisha kwa kumaanisha. Nafundisha kwa kumaanisha. Nafundisha kwa kumaanisha. Sio kwa ajili tu ya kwamba niseme yaishe. Nafundisha kwa kumaanisha. Somo hili limehimizwa muda kulifundisha kanisani. Maandalizi. Maandalizi. Sijajua maandalizi yako na Mungu kwa nini anataka Mungu atufundishe kuhusu habari ya maandalizi. Sielewi kujua, siwezi kujua. Kama kini Yesu atakuja watu bila kujua. Yesu anafika mahali, anakuja. Anakuja. Soma Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Hawana maandalizi. Ibada leo zimekuwa za wachache. Maombi leo yamekuwa ya wachache. Maana yake hawana maandalizi watu hawa. Wamekaa vibaya. Soma mwanangu.
Tesalonike wa kwanza ngapi? 5.
1 mpaka kuendelea. Tesalonike wa kwanza 5 anza hapo 1.
Lakini ndugu,
Biblia inasema lakini ndugu,
kwa habari ya nyakati na majira,
kwa wakati wa nyakati na majira,
hamna haja niwaandikie,
sina haja nipate kuandikia,
maana ninyi wenyewe mnajua
maana nyinyi wenyewe mnajua
yakini ya kuwa siku ya Bwana, siku ya Bwana yaja kama vile mwivi
kwamba siku ya Bwana siku ya Bwana inakuja kama mwivi anavyokuja usiku.
ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama,
Wakati watu wanaposema kuna amani na salama,
ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla,
ndipo uharibifu na waijie kwa ghafla,
kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba,
kama vile utungu unavyokuwa unamwijia mama mwenye mimba.
wala hakika hawataokolewa.
Nasema hakika, Biblia inasema hakika hawataokolewa.
Bali ninyi ndugu, hammo gizani,
Lakini nyinyi mliomo makanisani hamumo gizani,
hata siku ile iwapate kama mwivi.
hata mpaka ifikie hatua eti mpaka ichi wapate kama mwivi. Nyinyi muje mpate tena, tupate tena kama mwivi, tukutwe. Na kama tunakutwa na mwizi wa kuja kutuiba kweli na huku tumo makanisani kweli. Endelea.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru
Kwa kuwa sisi sote tumekuwa wana wa nuru na wana wa mchana.
na wana wa mchana, sisi si wa usiku
Sisi sio wa usiku wala wa giza.
wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine,
Tusilale usingizi kama wengine,
bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Haleluya, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kila watu wanapoona kuna amani, hakuna chochote, ndipo uharibifu unapowaijia. Ya ibada leo watu hawana haja na ibada. Unamkuta mtu siku ya ibada yuko kwenye mambo yake, yuko kwenye shughuli zake.
Mkiitisha hata maombi watu hawaji. Yaani watu wameshachoka. Wanaona kama Yesu hatakuja. Ibada zinafanyika za Jumapili asubuhi tu, watu wanaenda misere. Wanaenda kukaa, wanaenda na mipango yao, wanakaa kwenye TV zao. Yawezekana hata na TV hana, anakaa kwenye masufuria. Yawezekana na sufuria aliosha asubuhi, anakaa kwenye kochi lake analala. Na anasema asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu umeiacha ibada. Na Mungu anasema nitakukomesha. Mungu atawakomesha. Mungu atawakomesha. Biblia imesema atawakomesha wapumbavu, atawakomesha wapumbavu, atawakomesha. Wale wapumbavu wakaambiwa huko huko, siwajui nyinyi, siwajui. Siwajui. Poleni, poleni, mnasinzia kule, mnasinzia. Shida, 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 shida. Shida ni Janet na Yusufu. Mnasinzia. Kama mkiona usingizi unawalemea, sinzieni, tunawaruhusu. Wala sio pepo. Toka saa 8. Sio kitu kidogo. Haya ndio mwayajue. Ninapokuwa nafundisha hivi, ninafundisha ina maana nzuri kwako. Napenda mno mwanangu, sitaki upotee. Sipendi ubaki hapa duniani. Ukibaki duniani hapo mateso. Mateso hayo hautayapona. Mateso hayo hauna mahali pa kwenda kujificha ili usiajibike kwenye mateso hayo. Hautayapona. Hautayapona mateso hayo. Rudi kanisa la Mungu linatakiwa lirudi, lijipange, likijua Mungu amesema katika waraka wake. Anasema sina sababu ya kuambia nyakati na majira, maana mnajua ya kwamba Yesu atakuja kama mwivi, na haipo sababu sisi tuliomo kanisani tukakutwa na siku hiyo kama mwivi amekuja kutuvamia. Biblia kuna sehemu inasema kama wewe una mali zako au unaishi vizuri hapo nyumbani na ukaambiwa kwamba kesho atakuja mwizi, si utajiandaa? Si utajiandaa? Si utajiandaa kabisa? Na kama unaweza kujiandaa kwa ajili ya kujihami usiibiwe, kwa nini usijihami sasa kwamba usiukose ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu uko kwa watu wa Mungu, nao Biblia inasema ufalme wake unatekwa na watu wenye nguvu tu. Hao ndio wanaoteka, hao ndio wanasubiria wenye nguvu ili wapate kuisikia sauti ya parapanda ikilia. Itapigwa parapanda, italia, nao watakaoisikia, wale waliokesha walikaa tayari kumlaki Bwana Yesu mawinguni, hao ndio watakuwa tayari, watakuwa tayari kabisa. Leo hayo unayoyaona mamisuko kama ya kiganga ya kienyeji, hayo ndio watakuja wajionee. Mtu anasuka nywele utafikiri mganga wa kienyeji. Nani aliyekudanganya? Mbingu inaingiwa na watu wa namna hiyo, wenye kuvaa sketi fupi, wenye kubana maumbo nguo zao, akisimama paka ni aibu, paka na yeye inamtia hata aibu. Akisimama tuna yeye anaanza kujihisi, yawezekana maumbo yangu yamejichora. Lakini akifika kwa lengo la kwa lika lake, kwa watu wanaowajua atanifanya nini? Hata kama akinisemesha nitajisikia vizuri, na beba. Na beba. Wewe beba. Beba tu. Beba tu. Vaa tu mavazi ya kutamanisha watu. Ndio maandalizi yako. Lakini siku moja Yesu atakuja, atawakomesha wapumbavu. Nasema neno gumu ambalo limetumiwa kwenye Biblia na mimi nalisema nairudia. Atawakomesha wapumbavu. Maana Lazima utakuwa umejiandaa, utajua ya kwamba Yesu atakuja, ambaye ni mfalme, tena yeye ni mtakatifu, tena yeye ni Bwana wa mabwana, tena ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Atakapokuja, oh, atakuja kama kwa amani kwa ajili ya watu walioweza kujiandaa. Hao ndio watawachukua, watamlaki mawinguni, wataondoka. Kumbuka ukibaki hapa itakuwaje? Kumbuka ukibaki hapa itakuwaje? Maana hapatakuwa na pambio, hapatakuwa na pambio, hapatakuwa na pambio wala vigelegele. Yesu akishatoa kanisa lake, hapatakuwa na pambio. Leo wanaangalia watu wanaona ni amani, ni maendeleo, ni maendeleo, ni maendeleo. Ukisema ule ukweli, mtu ukisema ukweli wanakuita mshamba. Mimi watu waniita mshamba, mchungaji Kaseri aitwa mshamba, lakini siku moja utaniona nimekuwa ni mtu mwerevu, utasema walitufundisha. Kaseri alinifundisha njia zangu, alinieleza na tulikula, alitushirikisha meza ya Bwana, tulikula meza ya Bwana vizuri, alituhubiri, alitufundisha. Oh, hatukumuelewa, hatukumuelewa. Kumbe baba huyu alikuwa mzuri, alikuwa anakupenda. Hapo umejuta kuliko kawaida, umetoa machozi kuliko kawaida, na machozi yameshatoka, yameshaishamo, yametoka yakamalizika, ikabakia kusaga meno, nabakia kusaga meno. Wasukuma kusherenya meno, utasherenya meno hayo, meno utayasikia kusagana. Umelia mpaka kilio kimeishamo, unaanza kusaga meno tu, meno yanaanza kusagana, sauti haitoki. Teso na njaa, teso na njaa, teso na njaa. Mpendo, umejiandaje? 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 Umejipangaje juu ya safari ya kwenda mbinguni? Umejiandaje? Fikiria wewe maisha yako unayoishi ni maisha ya kiroho au sio maisha ya kiroho? Ni maisha yanayomfurahisha Mungu au hayamfurahishi Mungu? Na kama hayamfurahishi Mungu, utaendaje mbinguni? Kama maisha yako ni mabaya, unafanya vitu vibaya, unafanya vitu vya ajabu, na unasema unaenda kwa Baba. Watu leo wanafanya mambo madudu, wanahubiri, wanaimba kwaya, wanafanya vitu vya kimungu, lakini hawasafiri, hawaendi mbinguni, wala hata hawaogopi, hawaogopi, hawaogopi. Lakini ngoja nikwambie, Mungu huogopa mno, tena anaogopwa sana katika baraza la watakatifu. Mungu huogopa barazani pake, anaogopa. Wewe ni baraza la Mungu? Kama ni baraza la Mungu, unamsikia Mungu anasemaje? Hata ninavyokuwa nahubiri, unajisikiaje moyoni mwako? Parapanda ikipigwa leo sasa hivi, je, utaenda? Mbona ulikuwa na comment? Mbona ulikuwa na kadogodogo? Mbona jana ulikuwa na mambo ya ajabu? Mbona una chuki na mtu? Mbona una hasira na mtu? Mbona unamdharau fulani ndugu yako? Mbona maisha yako ni ya chuki, ya dharau, ya kuchukia watu? Oh, Yesu atakuja. Mwandishi wangu, Yesu atakuja. Unapoandika taarifa zetu hizi, uelewe na wewe Yesu atakuja. Usipokaa vizuri utakomea kurusha taarifa na jehanamu unaenda bila kutembea. Angekuwa yuko vizuri, angekuwa amedondosha simu, angesema huyu jamaa mjinga ananitukana. Mungu akubariki, endelea na taarifa hizo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja, anakuja na mawingu na kila jicho litamwona, na Yesu atawaona watu walio tayari kwa ajili wamejiweka kuwa tayari kumlaki Yesu mawinguni, wako tayari kumlaki. Mambo machache ya maandalizi, mambo machache ya maandalizi.
Na Tesalonike wa kwanza sura 5 23 na 24. Naomba tusome maandiko machache.
Tesalonike wa kwanza 4
Ndio.
4 ngapi?
Tesalonike wa kwanza 4:4.
4:4 imeandikwa, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Ndio. Ndio.
5:23-24 imeandikwa, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya.
Haleluya. Yeye aliyetuita naye atafanya. Tesalonike 4 inasema kila mmoja awe tayari kuweza mwili wake katika namna ya heshima na nini? Katika heshima na nini? Rudia msomaji wangu, watu hawanielewi. Watu hawasikii, hawaelewi. Yani shetani anakuja kanisani.
Weza mwili wake
Kila mmoja wetu ajue kuweza mwili wake
katika utakatifu na heshima.
katika utakatifu na heshima. Mwili. Najua mara nyingi watu tunayumbishwa na miili. Ni mwili linasema hivi, ni mwili linasema hivi, mpaka linamuondoa katika hali ya utakatifu, linamuondoa, heshima inaisha, heshima inaisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Filomena, simama kidogo mwanangu. Pitia hapa, pitia hapa hivi. Pitia hapa hivi, pitia hapa hivi alafu rudi. Pitia hapa alafu rudi. Tembea kwa haraka. Alafu wewe bibi harusi, simama na wewe tembea urudi. Tembea haraka. Haraka haraka. Tembea haraka. Tembea, nenda, nenda, nenda. Filomena kaa, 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 kaa. Kaa. Tembea haraka bibi harusi. Kuna SMS ilikuwa jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mavazi ya heshima ya heshima au ya ujinga? Ya ujinga. Vazi la Filomena na vazi la Janet ni la ujinga. Mbona mnavaa mavazi ya aibu? Wamama hamjui kwamba mnasafiri kwenda mbinguni? Siku moja nikasema hivi, wamama ni wengi kanisani, lakini mbinguni wataingia wachache. Mtu mmoja akaniangalia akanishangaa. Nyinyi wamama ni wengi humu kanisani, tukipiga mahesabu. Na kikawaida kama ungetambua, mbingu ilitakiwa ijae wanawake. Maana wanawake ndio waliwahi kwenda kumwona Yesu pale kaburini kabla ya sisi wanaume. Mlitakiwa muwe wengi mbinguni, lakini kwa upumbavu wa shetani anaopanda kwenye mioyo ya watu leo, wanawake watakuwa wachache, mpaka wale watakaojitambua. Na hata huko leo wanapambana na watu, wanawaambia dini yenu ni mbaya, ina mambo magumu dini yenu. Dini yenu kaeni na hapo kazeekeni hapo. Na wewe unajisikia vibaya kuambiwa mchungaji wako ni mshamba, kaidi, unaona basi mimi ngoja nilegeze masharti kidogo ya huyu mzee, potelea mbali, legeza. Kila mmoja uweze, ili upate kukaa kwenye maandalizi, ushinde mwili, ushinde mwili, ushinde mwili, ushinde. Kaa kwenye kushinda. Biblia inasema roho na mwili huwa zinashindana. Kaa kwenye kushinda mwili. Leo ndio maana waombi watu mwili, hawaombi mwili. Tukisema maombi mwili, maombi tu ya nusu siku, nusu siku, mwili unamwambia utakufa. Mwili. Jambo Naoenda na muda wangu umenishia. Ilikuwa na mambo matano. Andika tu, siku nitakapopata nitarudia. Tumemaliza namba 1, namba 2, moyo uliojaa Roho Mtakatifu. Hayo ni maandalizi. Hatuandiki na maandiko hapo. Namba 3, tengeneza hazina yako. Namba 3, tengeneza hazina yako. Namba 4, tengeneza tabia ya kuvumilia. Namba 4, tengeneza tabia ya kuvumilia. Namba 5, dumu kuomba. Namba 5, dumu kuomba. Nigusie hili. Nigusie hili. Nigusie hili. Kudumu kuomba. Kudumu kuomba. Wapo watu ambao wanadumu kuomba. Kuna watu ambao wameacha maombi. Watumishi wa Mungu na wasio watumishi wa Mungu wameacha maombi. Wanasema Yesu aliyamaliza pale wapi? Pale msalabani. Kwa nini kujisumbua? Wameacha maombi. Wameacha maombi. Ukiwaambia habari ya maombi hawakuelewi. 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 Kwa ajili ya muda, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Tunataka tukamwombe Mungu. Tuna somo letu la maandalizi. Siku nitakapopata nafasi nitafundisha nikuombe jioni urudi. Nataka nifundishe somo lingine ili nitaliacha. Simama mahali ulipo. Hebu jiulize ya kwamba Yesu kama sasa ndio angelikuja, kama Yesu ndio angelikuja, je, ungetwaliwa? Je, ungeondoka na tabia yako hiyo ya ukorofi huo? Naomba tupite kanisa lote. Pite kanisa la Mungu mbele za madhabahu hii. Kanyaga tusogee, kanyaga tusogee. Sogelea madhabahu hii. Sogelea madhabahu hii. Itakuwa ni ajabu kama utakuwemo kanisani kukanyaga madhabahu hii, iwe ni namna na nafasi yako ya kupata nguvu mpya. Ukiwa umefunga macho yako, ukiwa umefunga macho yako, najua kwa ukimya huu Roho Mtakatifu atasema na wewe. Nataka Roho Mtakatifu aseme na wewe. Aseme na wewe. Ndiye mzaifu anguka. Mzaifu anguka hapa au kachukue kitu kae kunywa. Dakika chache kulichofumba macho na fikiria. Roho Mtakatifu kama uko rohoni utasikia kitu Roho Mtakatifu anasema na wewe. Kama uko rohoni. Ila kama kuna makapi utaona ukimya tu hivi. Roho Mtakatifu aseme na wewe. Roho Mtakatifu Utukufu wa jina lako. Namleta kijana huyu mikononi mwako, amekuja kwenye madhabahu hii, anahitaji uanze naye, uanze naye, uanze naye, uanze naye, uanze naye. Mwinue kwa namna yako ya kipekee, mwinue kwa namna yako ya kipekee. Hata kama alikuwa amelegea, Baba, mrudishie nguvu mpya, mrudishie nguvu mpya, hata kama alikuwa amelegea. Rabasakariabo, mrudishie nguvu mpya kwa jina lako Yesu.